Na mtu alikuwa na swali.
Pastor, most of the times tunasikia kanisani watu wanasema wametoa sacrifice lakini hawajaona matunda yake. Wakati mwingine unakasirika, unawaambia umetoa ngapi nikurudishie. Sasa swali langu ni, are there factors that can determine nimetoa sacrifice lakini it has not been accepted by God?
Yes. Hebu imagine mlafi ameenda kupanda mahindi. Siku ya pili, hata sio siku ya pili, miezi mingapi? Amekasirika, mahindi bado ni miti, haijatoa hata ile ufagio. Hey, mahindi inanichelewesha. Huyu mtu unaweza kumshauri nini? Amepanda mahindi. Because mimi siku ile nilitoa sacrifice, sikuitwa ng'ambo siku hiyo, sikuenda crusade siku hiyo. Amen. Nilirudi nikakaa hapa nikachekwa kwanza, mpaka wengine wakapost, wengine wakiwa wanaombewa na Benny Hinn, wako kwa radio, hey, Benny Hinn pushed Ezekiel, Ezekiel. It was a laughing matter. Amen. Because when you sow a seed, you lose fast. Then people who see the value of the seed but not the value of the product will laugh at you. Amen. Lakini mtu ambaye hajui maana ya matunda ya kile anachopanda asipande, maana ataenda kufukua. Ni hii kitu haioti bana. Lakini mtu anayejua, sasa anafundisha mtu ambaye amekomaa mara ya ngapi? Ya pili. Mtu anayejua akipanda ndege waende wakule, siku ya kesho amekasirika, lakini anaenda kufanya nini? Lakini yule ambaye hajui atalalamika, na akishalalamika, you know kwa nini wanaambia? Kwa nini wanaambia ulitoa ngapi nikurudishie? Hata kama ulitoa kwa kanisa lingine nikurudishie. Kwa sababu kama unaililia, si nikupe uende ukule? Si unaitaka hiyo? Si nikupe uende ukule? Mwanangu, kuna vitu vingine hata tukitoa sacrifice, if we don't know the value of sacrifice and the meaning of sacrifice, Mungu hawezi kutupatia. Nikupe mfano. Ana ameenda kutoa sacrifice mtoto wake. Wewe huwezi kutoa sacrifice nyumba yako. Si hapo nimeongea ukweli? Nyumba ile ambayo umekuja nikakuombea, alafu Mungu akwambie toa. Utatoa? Ndoto mbaya, shindwe. Kwanza naitolea sacrifice nyingine. Anasubiri wakati Pastor Sara nakusanya, nakusanya, kusanya, kusanya, kusanya ndoto ya kunipokonya nyumba. Zika ndani ya moto. Choma Yesu. Maana ndoto ya kutoa the best ni shetani kwake. But the Bible says in verse number 38 that the same container you use, the same value of the seed, utapewa zaidi ya hiyo hiyo. Whatever you give, that is what will be produced from the ground. So wakati mtu hajui kile ambacho kinakuja, sikufichi mami, sikufichi. Nimealikwa mataifa mengi na wako tayari wengine kuprocess visa zao huko. Hii kitu sikuwa nayo, sikuwa nayo. Niliwauliza swali, I am an African, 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 and I preach in Kiswahili. Wewe utaendaje kwa nchi nyingine ujaze hizo stadium? Who are you? Who are you? And you've never heard me say nilitoa sacrifice hii mahali fulani. Hata huyo mtu hajakuja kanisani kwangu. Amen.
Hata hajanipigia simu. Benny Hinn hajawahi nipigia simu. Nilikutana naye Israel 3 hours. Mpaka leo sijakutana naye. What I wanted was not Benny Hinn. I wanted the anointing. Not his telephone number. The anointing. People make mistake. They look for my number. Leave my number alone. Come to the altar, receive what you wanted and disappear. So mtu ambaye anajua thamani ya kumtolea Mungu, ukimwambia mimi nimemtolea Mungu sioni faida, anakasirika, anakwambia okay, chukua pesa uende ukakule. Hiyo mara nyingi ni kwa sababu mimi naelewa thamani ya kumtolea Mungu. I know it. Siku moja nilipeana sacrifice gari ya Prado. Na huyo mtu ambaye nimempa sacrifice hata hajaokoka. Ampa gari ya Prado. Nimeamka nikamwambia mke wangu, hii gari tuitoe sacrifice. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sipendi gari ya kununuliwa kwa showroom hapa. Utaendesha kesho utasikia ukingurumisha inaanza kuchemua. Lakini hatuwezi kununua gari zero mileage ikiwa hatuna sacrifice. So tukaita mtu amekuja kwa compound, nikamwambia okay, chukua hii funguo, logbook ndio hii. Ananiambia, Pastor, are you serious? Nikamwambia, yes, I'm serious. Kwa nini unaniuliza kama niko serious? Unaweza kutoa hii gari? Namuuliza, ndugu yangu, hii kitu sio kile ninachotaka. Miezi mitatu, Prado mbili kutoka Japan, zero mileage, zero, zimebebwa na meli kuja huku. Sasa hii ndio zimefika 3000 kilometers. Mbili zile zinapelekanga rais, zinakuanga mbele. So I saw the other one as a seed. So wewe unasema Pastor Ezekiel, hiyo magari yote ni ya nini? Hiyo magari, si uniulize ile mbegu nimepanda yote ni ya nini? Kwa nini hauniulizi ile sacrifice nimetoa? Hiyo ni ya nini? Hiyo ni ya nini? Hiyo